Hapo jana na siku ya leo, matokeo kadri yanavyoendelea kutokea.
Naam, niko katika eneo bunge la Starehe katika shule ya upili ya Jamhuri ambapo ni ile eneo ambalo linafanyika kama tallying center ambayo la kujumuisha kura, na ni kwa sasa tumefikia kwamba muda wa mida ya saa 10 asubuhi ndio ile ballot box na mkipenda ile masanduku ambayo ya kupigia kura na wasili, na kama unavyoona hilo ni gari ambayo ilikuwa nabeba wale ballot boxes. Hawa ni maafisa wa IEBC wanaleta kura kujumuishwa. Hii ndio center muhimu sana ambapo kuhesabiwa kura itakuwa inafanyika kuanzia sasa, na pia kama unavyoona hapa ni yale masanduku kuwekwa kadri kuongoja kuhesabiwa kabisa, maafisa wa polisi wakipiga wakiwa wameimarisha usalama kwa kiwango cha juu. Hivyo basi ndivyo hali ilivyo sasa. Hadi wa sasa bado zile hesabu kura zitakuwa zinafanyika na kupata idadi kamili ya idadi kamili ya wapiga kura na vile vile kuhakikisha kwamba Wakenya wameweza kupata nani ameshinda katika kiti cha ubunge na vile vile wawakilishi wadi, na kama navyo kwamba vituo 257 vimeweza kuwasilishwa hapa na vinasubiri kati ya vituo 259, vituo 257 vimeweza kuwakilisha ballot boxes zao hapo, na hivyo basi au kadri ya vituo 259. Hivyo basi ni zoezi ambao ni kama tutakesha zaidi tukilingoja kuhesabiwa. Kumbuka kwamba maafisa wa polisi wameweza kuifanya shughuli ilianza kuleta mida ya saa 10 hivi asubuhi, ndo wale vijisanduku vya kubeba kura vilikuwa vinakuja, na ni harakati harakati sasa. Baada ya kuwekwa hivyo, tulikuwa tunasubiria zaidi hizi ni kujaza zile form za 34A kabla 34B. Kumbuka kwamba form 34B inaleta yale matokeo halisi kujua kwamba huyu amechukua kiti cha ubunge na vile vile huyu ameweza kutoa kiti cha uwakilishi wadi. Ni kusubiria subiri tu tuone itakuwaje, lakini ndivyo hali ilivyo hadi wa sasa. Ni yale maafisa wa polisi wakiimarisha wakishika doria ya usalama. Vijisanduku tayari vimekwisha wasilishwa na wale maafisa wa presiding officer, magari yale pale yanaleta kutoka wadi mbalimbali. Kumbuka kwamba eneo la Starehe lina wadi sita ikiwemo Ngara, CBD na Landimawe. Hivyo basi tuko kwamba tuko na mkesha mwingi tu wa mkesha siku nzima ya kukua hapa, na itakapofika hapa na baada ya kuhesabu ule pale ni mstari, maanake kwamba tallying inafanywa katika chumba kile kingine katika eneo humu chumbani ambapo ndivyo inafanyiwa kuhakikisha kwamba baada ya kufika hapa wale presiding officer wanaelekea pale chumbani wa kupeleka matokeo yao katika wadi mbalimbali. Hivyo basi ni siku nyingi tu, lakini chumba chenyewe ni hiki hapa. Naweza kuonyesha pale ambapo wanafanyia ule kuhesabu kura kwa haraka haraka, alafu kisha baadaye tutakuwa tunapata taswira ya mambo yalivyo. Hivyo basi wanapoleta yale matokeo yao ama kutoka wadi mbalimbali wanaleta pale, hili ndilo eneo kuu, ndio kama kitovu katika eneo hili ambapo wale presiding officers wanaleta yale vijisanduku kisha wanafika pale wanaleta matokeo yao yote. Sasa hapa ndo tutapata ile form 34B ya matokeo yote punde tutakapotoka kujua, je, nani amechukua kuwa mbunge eneo hili, nani mwakilishi wadi wa eneo hili. Hivyo basi kwa sasa ni kile kimya kimetulia. Maafisa wale wa IEBC, makamishna ikiwemo returning officer wako katika maeneo pale, angalau kupata ile data na kupata taswira ya mambo yalivyo. Nasi ni kama ni kwamba tutakuwa hapa kwa siku nyingi tu ya kukuletea vile mambo yalivyo katika eneo bunge la Starehe. Kumbuka kwamba zaidi ya vituo vile kati ya vituo 259 ni vituo 257 ambapo tayari wamekwisha pokea vijisanduku vile kutoka maeneo wadi. Labda ni kuhabarisha ni kwamba kati ya maeneo wadi ni kwamba hapa kuna Landimawe, kuna CBD, kuna Ngara na vile vile Nairobi South ambavyo yanafanya kuwa eneo la Starehe. Hivyo basi tutakuwa hapa nazidi kukuhabarisha.
Naam, huyu alikuwa mwanahabari mwenza Robert Chacha ambaye anatuletea utathmini wa hali ilivyo.